Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche ametumia jukwaa la mtandao wa Twitter kuonesha kutoridhishwa na maamuzi ya Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. John Heche ametumia mtandao wa Twitter kuchapishwa namna kesi inavyoendeshwa dhidi ya Chadema ambapo Chadema inakabiliwa na kesi nzito ya mgawanyo wa mali. Nataka nisome kile ambacho ameandika John Heche. Na nukuu, jaji ambaye ametoa hukumu ya upande mmoja bila kusikiliza upande wa Chadema. Tukiwa hatuna uwakilishi wa kisheria mahakamani, huyu jaji akiwa anajua vyema kwamba hatuna wakili, akasikiliza kesi upande mmoja na kutoa hukumu yenye madhara makubwa kwa taasisi ya Chadema yenye mamilioni na yenye maslahi makubwa kwa nchi yetu, tena kipindi cha uchaguzi. Jaji huyu huyu ameombwa kujitoa na upande wetu amesema hatojitoa mpaka upande wa waleta maombi upewe nafasi ya kusikilizwa. Impunity ni kubwa mno kwenye hii nchi. Nchi nyingi zimeingia kwenye matatizo makubwa kwa kutotenda haki kwa watu. Tutabadilisha hali hii na tutajenga nchi ya haki. Hashtag no reform no election, mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika kesi ambayo inaikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amesema kwamba Chadema haijapata mwakilishi, yani mwanasheria au wakili ambaye atasimamia kesi hiyo, na kesi imesikilizwa kwa upande mmoja na hukumu imetolewa kwa kuzingatia upande mmoja. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Mtia Nia anasema tangu Chadema iundwe miaka 30 iliyopita na kujijenga moyoni mwa mamilioni ya Watanzania haijawahi kuingia kwenye mgogoro mkubwa wa kisheria na kimamlaka kama ilivyo kwenye uongozi wa sasa wa Chadema. Ni uongozi mbovu, haijawahi kutokea. Wamezamisha chama kwa upumbavu. Lakini Yes Atosha anasema hapo sio kwamba anasubiri kuwasikiliza, hapana, anaenda kupewa maelekezo ya afanye nini. Mahakama imekuwa ametukana kidogo, siwezi kusoma. Lakini Jacqueline anasema atoka Tundu Antipas Lissu aingie kwenye migogoro, tumejua mengi sana. Kwanza haki hakuna Tanzania, watu wanatuigizia tu, sheria hazifuatwi bali zina tii mtu mmoja tu. Kifupi, wasomi wote wanamwabudu mtu mmoja aliye juu ya sheria, bila kumwabudu hatupati haki. Lakini Eshegoma anasema mbona uchawi hauzidi buku 2 kwa sisi Wakilwa Kivunje. Lakini Miro anasema mbona kuna uchawi huku Tarime, Mheshimiwa John Heche, na hauna gharama, ni chini ya shilingi 2,000 au 5,000. Kwa nini huyu jaji hatuwezi kumwondoa kupitia mfumo huu? Lakini Masa Moses anasema aidha ndiyo kipindi nchi ilipofikia, hashtag no reform no election. Lakini hata anasema haki Tanzania hapa labda. Akasema Tesha amesema mahakamani siku hizi. Jafet anasema hashtag no reform no election. Lakini pia Memes anasema hii taasisi imeharibika baada ya kuingizwa wanaharakati kama Bambucha. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yameweza kutolewa katika chapisho la John Heche katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni Wakeo TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Bye bye, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.